Serikali imesema kwamba mwezi wa Aprili ulikuwa ngumu mno kutokana na mikakati iliyowekwa dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona humu nchini. Wakati huo huo, matumaini ya wanaopona dhidi ya ugonjwa wa korona imeongezeka baada ya watu 15 zaidi kuondoka hospitalini baada ya kupona. Lakini kipya zaidi ni kwamba kaunti ya Wajir imerekodi kisa cha kwanza cha COVID-19 ambacho ni sehemu ya maambukizi mapya 12 nchini. Mwanahabari wetu Seth Olale na maelezo zaidi.
Hii leo ikiwa siku ya mwisho ya mwezi Aprili, ni mengi ambayo yameshuhudiwa katika vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona.
It is the month in which our resilience as a people has been tested to its limit. It is the month when the containment measures were issued, which required us to make certain sacrifices and adjustments to our everyday lifestyles. This was the only way to effectively fight this war that we are fighting.
Kwa wakati mmoja, Wizara ya Afya ilikuwa inahofia kwamba maambukizi mwishoni mwa mwezi huu huenda yangepanda hadi visa 10,000. Huenda ushirikiano wa Wakenya wengi umepunguza kasi ya maambukizi, lakini bado mapambano.
So modeling is supposed to help you determine the number of ICU beds that you require, the number of ventilators that you may require for COVID-19, the number of personal protective gear that you require for the frontline healthcare workers.
Idadi ya watu 15 waliopona nchini chini ya saa 24 ni ya juu zaidi kuwahi kushuhudiwa na Wizara ya Afya tangu kuripotiwa kwa kisa cha kwanza cha COVID-19 nchini. Kufikia sasa, idadi ya waliopona imepanda hadi watu 144.
Of all these 210, 208 of them are in stable condition. Basically, our healthcare workers are just observing them for any ill effects of COVID-19.
Wagonjwa wawili zaidi wameaga dunia huku idadi ya waliofariki ikifikia 17 hadi sasa. Idadi ya walioambukizwa COVID-19 imepanda hadi watu 396 baada ya watu 12 zaidi kupatikana na virusi hivyo. Kati ya 12 hao, 7 ni kutoka kaunti ya Mombasa, watatu kaunti ya Nairobi, huku Kitui na Wajir zikiandikisha kisa kimoja kila mmoja. Kisa cha Wajir ni cha kwanza kutokea katika kaunti hiyo.
This positive case is a 36-year-old Kenyan from Garissa County.
Kufikia sasa, watu 20,268 wamepimwa virusi vya korona. Hii ikiwa siku ya 47 tangu Kenya kuthibitisha kesi ya kwanza ya virusi vya korona, serikali inawania kutumia upimaji wa jamii katika mtaa wa Kawangware hiyo kesho kama jinsi ya kujipanga vyema katika vita dhidi ya COVID-19. Seth Olale, NTV, Nairobi.